Kijana, unajua tutakosana na wewe.
Mna plani kwenda Mombasa? Ngoja, ngoja.
Wachana na mimi.
Nakwambia ungoje, kuja hapa. Mna plani kwenda Mombasa na mimi hata hujawahi nipeleka hata hapa.
Na plani.
Wewe Olivia, hata simjui, imagine.
Sitaki. Umjui na umemuita babe. Kwani ulikuwa unasaidiwa na ghost ama ni nini?
Simjui.
Si umemuita babe? Imagine, ngoja, imagine mi nimesafa.
Kuja nikwambie.
Usiniite, usinishike hadi, usinishike.
Usikubali kunyana.
Sawa, usinishike. Tunaenda kuongelelea wapi?
Usikubali kunyana kwa watu.
Oh, kwa hivyo nyinyi mko na time ya kukaa kwa mahoteli mkipanga shughuli zenu, si ndio?
Kuja tuongee mimi na wewe. Umenikosea sana. Hebu ondoka hapa. Hebu ondoka hapa.
Sasa mimi nimekukosea.
Wacha nikwambie.
Mimi nimekukosea.
Umefanya hivyo kwa nini sasa? Lakini wacha nikuambie, nitaenda kupiga magoti.
Pastor cheke.
Nitaenda kupiga magoti.
Eh.
Lakini venye umenifanyia boma yangu nakwambia nitapiga magoti na itarudi.
Eh. Eh.
Wewe msichana unasema ati niko na yeye.
Eh.
Sasa niache nisiache. Fanya aende kwao nyumbani,
Afungiwe nje, alale nje.
Niende kwetu kufanya nini?
Sasa kwao ni sikiza.
watoto aniletee,
Unajua unaongea kitu kama kule, mbona huko ushughulikia wakati wako shule sasa hawajalipiwa?
Kwetu nikafanya nini?
angojee uamuzi yenye nitakayotoka nayo baada ya miezi kama 2, 6 ama mwaka.
Sasa tungoje tu.
Na hizi mambo
Sikuachilii.
Unajua kitu moja,
unafanya.
Sikuachilii.
lazima apatie pasta heshima yake, sababu hebu niachilie, hebu
Sikuachilii. Sikuachilii.
Umwachilie sasa.
niachilie.
Wewe ni pastor na una behave aje?
Hii ni makosa kubwa sana, sababu kitu moja hafai kufanyia mtumishi wa Mungu hivi.
Haya pastor, wachana na yeye basi.
Najaribu kulipa zenye napata, hata kama nikipata kibarua ya kujenga, nikijenga nikilipa, hakuna,
Kibarua ya kujenga, kumbe wewe ndio umekuwa kumbe wewe.
kuja hapa. Kuja hapa.
Tutakosa. Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Thank you. Huyu jamaa amefika na tunataka tuone anaongelesha madamu aje. Na kama tunaweza saidia madamu basi tutamsaidia cause watoto ni wangapi? Watatu boy, eh?
Watatu, wawili,
Wasichana ni wangapi? Wasichana ni wawili, kijana ni mmoja.
kijana mmoja. Yeah.
Wacha tuone venye atakuja aseme, anasema namna gani ndo tuone mambo itakuwa aje. Sawa? Umemwona? Ndugu yangu, si tumekuona, tumeona tukuite tena.
Sasa sababu mmeniita,
Tumeona tukuite tena na sina viti. Sijui kama wewe pastor utakalia hapa kwa mawe hapa.
nimekuja kujua mmeniitia haswa nini?
Ongea na bibi yako sababu wacha tu akuelezee kwa hiyo. Madam, weka shika hii simu nikushikie yako. Hiyo simu make sure umeshikia katikati, kwa sauti yako iko chini.
Shida ni gani wewe?
Sasa umeitwa hapa kwa sababu ya ile situation yenye iko ya juu. Unajua zile challenge zenye tumekuwa nazo. Sasa hii ndio nataka kujua utanisaidia aje juu hao watoto hakuna venye wanaweza teseka na sisi wote tuko.
Mimi
Hakuna venye watoto
forget about watoto.
tunaweza fukuzwa kwa nyumba na wewe uko. So ndio nataka kujua ni uko na nia gani na sisi. Yeah.
Mimi ile kitu nakwambia bebe, mimi nilikuwa nakupenda sana.
Yeah.
Na mimi nisha move on. Juu kitu moja nilishangaa sana. How can you wewe unaweza ni judge kwa watu ambaye hujui?
Una move on aje na hujawahi niambia na hatujawahi kukukosea kitu?
Unaona kitu moja, ile mambo ili happen ati wewe unaweza simamishwa hata upatie mimi heshima yangu ya mtumishi wa Mungu, unanitoanisha nguo mbele ya watu.
Nini ilikufanya uka move on? Sasa ningejuaje kama kuna kitu inaendelea? Si ni message zilipatikana kwa simu yako?
Ulikuwa umeniita tukaongea na wewe hiyo maneno kwa meza, ukaniambia kuna pahali panaenda vibaya baby, niwacha nione simu yako fulani.
Mimi sikujua. Mimi sikujua anything, sikujua.
Ni kitu ulikuwa unajua.
Mimi sikujua
Kitu ambayo huwezi inbox mimi ni kuwa ati haikuwa plan yako.
juu sasa mi ulinipigia simu kutoka kwa nyumba au kufika kwa hiyo nyumba. Tumepanda hivi na wewe. Mi nilikuwa najua aje?
Baby, mimi nilikuwa nakupenda but mimi nisha move on in fact.
Nilijulia wapi?
Wacha niko
Sasa una move on aje na watoto alafu?
watoto nitakuwa na by God willing nitawakujia watoto wangu.
Sasa wakuje aje utoe watoto mahali niko na hakuna kitu nawasaidianga nayo?
Kuna sheria, nitafuata sheria, mikakati ya sheria.
Sheria gani na hakuna kitu unajuanga venye watoto wanaishi?
Unajua sheria imepatia pia mimi haki kuishi na watoto wangu as long as kama wewe hautawaweza mimi nitawawe.
Kama wamefikisha 18 years, hivyo ndivyo sheria inafikisha, sawa.
Si lazima wao wamefikisha 18 years.
Lakini ile kitu naomba kujua kwa sasa hivi, si mambo na kuchukua watoto. Watoto wako kwa nyumba. Nyumba ni hiyo, tunaambiwa tutoke.
Mimi nisha move on in fact.
Unapanga aje about school?
Hata nilikuwa nadhani in fact unaniletea, hata nikikuja nilikuwa na, kwanza wako wapi watoto?
Unapangia aje watoto shule? Si watoto wako kwa nyumba?
Sasa unaniuliza watoto wako wapi?
Mbona hukuja na wao? In fact I was willing, mimi ni watoto umeniitia.
Unaniuliza watoto wako wapi? Wewe unajua kama saa leo ni Friday na watoto wanapaswa kuwa wameenda shule.
In fact nilikuwa nadhani mimi hata ni watoto umeniitia ama unaniambia nikujia watoto wangu.
Nikujia watoto aje? Nikujia watoto aje niwaambie nawapeleka wapi?
Manake mimi niliona umenitoanisha nguo mbele hadi ya watu kwa barabara.
Wewe uletea watoto unajua venye wanakula.
Mtumishi wa Mungu, hata ile heshima ya kufunika nguo za mtumishi wa Mungu.
Nikuleta sasa, nikuulize swali, ningejua aje kama kuna kitu unafanya kama tukupatana na hao vijana?
Ulikuwa unajua kitu ambaye huwezi niambia, hata Roho ananiambia kitu moja.
Ningejua aje? Hakuna kitu nilikuwa najua.
Eh?
Hakuna kitu. Huyo roho yako anakudanganya.
Roho wa Mungu ameshaongea na mimi kitu moja. Na ndio maana hata siwezi kasirika ati nikuje nisikuone.
Hakuna hiyo, anakudanganya.
Nami nitafuata njia ya haki.
Ile kitu nataka nikwambie saa hizi.
Hata nitaenda hadi kwa wazazi wangu, nitawaelezea venye kulienda.
Sasa uelezee wazazi, na hakuna hata wazazi wenye wananijua, wanajuaje kama ni ukweli ama ni uongo? Nilishinda kukuambia unipeleke kwa wazazi wako, ulikataa. Wananijua aje?
Mimi ni huanga nawaambia niko na boma, unaona?
Wananijua aje? Wako na mboma na hujawahi waonyesha anything?
Nimepanga, nilikuwa nimepanga. Wakati tu napanga mambo inatokea, situation zinatokea baby, na unajua tu.
Na nini? Tulikuwa tunapanga, ikifika hiyo siku kesho yake unakuja unaniambia nimeitwa mkutano.
Mimi ile kitu ninakwambia tu kweli, mimi nisha move on baby. Wacha nikwambie tu kweli. Mimi ukitaka tu vizuri niletee watoto wangu.
Kwa hivyo sasa unaamua nini? Watoto waache kusoma.
Mimi wewe baki tu, unaona hao tu uliona ni vizuri ufuate sheria. Wacha nikwambie mimi sikutaki hata wewe. Nikwambie kweli.
Sasa kwa nini? Ni nini imefanyika?
Juu kitu moja, mimi unaona nikwambie kitu moja, mimi
Nini imefanyika? Nini imefanyika? Nini inaweza fanya useme ati unitaki?
juu kitu moja niliona wewe unafuata hata bila uamuzi wa kutosha.
Nafuata nani?
Suri ulinifanya aibu mbele ya watu kwa barabara, mtumishi wa Mungu mkubwa kama mimi.
Nilifuata nani? Aje? Kwa nani?
Hata wafuasi wangu wakiona hivi si hata watashangaa.
Sasa hebu nikuulize, mimi kama hatungepatana na hao watu, kama hatungepatana na hao watu ningejua aje?
Mimi maisha yangu, wacha nikwambie tu kweli. No, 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 no.
Kama hatukupatana na wao ningejua aje?
Nakwambia heshima yangu nikwambie mimi kama mtumishi, kama mimi venye najijua mtumishi kama Kenyatta. Mimi niletee watoto wangu mimi.
Au siwezi nikakuletea.
Niletee tu watoto wangu na ufuate hiyo na hiyo maneno, wacha nikwambie kitu moja.
Kama wanakushinda kulea nikiwa na wao, mimi sikuachilii. Mimi sikuachilii.
No, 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 no.
Mimi sikuachilii.
No, no. Atu niachilie.
Hapana, sikuachilii.
Wacha nikwambie kitu moja.
Muongeleshe huyu ni
Sikuachilii.
Wacha nikwambie kitu moja.
binadamu. Sasa sumlipie tu nyumba basi.
Unaona venye tu hiyo maneno mlikuwa mmepanga sababu beginning nilikuja kujua hata
Uliacha hata umedanganya kiateka unamtumia pesa za nyumba. Kwa nini hukumtumia basi?
Bro, nyumba ikifungwa unataka watoto wako wakae wapi?
nitalipa,
Unalipa
Utalipa aje na
nitalipa.
lini na saa hii tumeambiwa
haujalipa?
Mtumishi wa Mungu hawezi kosa pesa.
tutoke?
Utalipa aje?
Mimi sitakosa pesa.
Na si ulipe basi.
Hiyo ni kitu kidogo.
Na si ulipe.
Nitalipa lakini mimi
Tuite kiateka saa hii ndio mtumie hizo pesa.
Tuite caretaker ulipe.
Saa hii.
asiakuje. Siakuje.
Saa hii utalipa.
Tuite caretaker ulipe.
Hiyo ni pesa kidogo, siwezi kosa pesa.
Madam, kuna namba ya caretaker?
Niko nayo.
Simuite, kwani kuna shida?
Huyu jamaa yuko serious bana.
Hiyo ni kitu kidogo, pesa kidogo.
Ongelesha bibi yako vizuri na umuongeleshe kwa amani ndugu yangu.
Wacha nikwambie, mimi hata simtaki huyu bibi yangu. Mimi nisha move on. Venye tu ulini judge, wacha tuone Mungu wangu kama atanitetea.
Sasa huyo Olivia ndio anakufanya kuwa kichwa ngumu hivyo.
Hata si Olivia.
Mimi mwenyewe
Madam, songesha hapa sauti yako.
Hata si Olivia, hata si mambo na Olivia.
mimi mwenyewe ngoja ngoja ngoja.
In fact,
Mimi mwenyewe nimekuwa nikistruggle venye watoto watakula. Na struggle venye hakuna nikuletee aje?
niletee hawa watoto. Hawa watoto wangu niletee.
Nikuletee aje?
Uletewa aje na ugaramiki.
Na usijaribu unaona venye ulifikisha.
Sikiza, watoto wako shule, sikiza nani? Watoto wako shule, you don't provide. Si ni ukweli?
Nitawalipia wakiwa kwangu sasa.
Sasa kama unashindwa kuwalipia nikiwa si mimi usinitumie.
Haina shida, niko na pesa. Hata nyumba naweza lipa, ningekuwa nimelipa. In fact tulikuwa tunaendea pesa huku, unajua. After wakati nilikuwa naenda kuombea yule mama, after nimemaliza kuombea huyo mama, kuna pesa nilikuwa naitiwa milimani, wacha nikuambie.
Ulikuwa unaziendea wapi? Wapi? Ah.
Lakini
Sasa surely
hata hiyo nyumba naweza kusema hiyo nyumba ujilipie, mimi nichukue watoto wangu, niishi na watoto wangu.
hakuna kama unashindwa kuwalipia hadi school fees, hizo pesa zenye unajigamba nazo, usisahau hizo pesa si zako.
Hata zile vitu zangu ziko huko hadi
Sawa? Hizo ngoja, wewe mwenyewe unajiona sai ziko kwa akaunti yako gani na unaachana na watoto wanateseka bure?
hata kama za pesa ziko kwa akaunti yangu.
Ni nini?
Haina shida, wewe ndio unafanya watoto wateseke.
Wanateseka aje na uko hapa na uko hai? Mbona unataka watoto wateseke?
Unajua kitu, niletee watoto wangu.
Siwezi nikakuletea.
Mimi niletee hata hiyo nyumba sitalipa kwanza.
Kama wanakushinda kulea ukiwa na wao, hiyo utailipa, sikudanganyi.
Hata kwanza kitu moja, wewe ukitaka tu vizuri.
Sikiza.
Hiyo utailipa, sikuachilii.
Unajua hatuwezi ongelea kuhusu watoto.
Lazima
Sikuachilii.
Wewe hatuwezi kuongelea kuhusu watoto.
na uniachilia kwanza.
No, sikuachilii, sikuachilii, sikuachilii.
Na uniachilia kwanza. Hata kama mimi ni mtumishi wa Mungu, wacha nikuambie na wewe uondoke kwanza, sababu hii maneno ndio wewe ndio uliharibu boma yangu.
Sikuachilii, nakwambia sikuachilii, sikuachilii. Nakwambia sikuachilii.
Na sasa kwanza hata kama unataka huyu, wacha nikwambie, si huyu ni kijana mdogo?
Nakwambia sikuachilii. Kwani tukiona nilikuwa na yeye?
Si nikupee huyu muunde boma na yeye.
Wewe acha kuongea kitu ya maana.
Tukiona nilikuwa na yeye? Tukiona na wewe alikuwa?
Si amekuwa akiharibu boma yetu, si ndio?
Kama si yeye, kama si yeye, kama si yeye
Bro, ongelesha bibi
Amekuwa boma yetu
ningekujua.
yako vizuri.
ikiharibika.
Kama si yeye.
Huyu si bibi yangu.
Ah ah.
Mimi hata hiyo boma, hiyo nyumba nilikuachia.
Kutoka lini mimi si bibi yako? Juu nimekujua venye uko ndio unaanza kusema mimi si bibi yako.
Hapana. No, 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 no.
Juu mimi saa hii nimekujua venye uko. Sikuachilii na hiyo nyumba utalipa na watoto utawalipia school fees. Sikuachilii.
Usimwachilie, usimwachilie.
Sikuachilii.
Watoto wangu niletee, na kitu moja wacha nikuambie, hata usijaribu kunishika.
Sikuachilii. Nakwambia sikuachilii. Watoto wa nani?
Wacha nikuambie kitu moja, eh?
Anakushika, nakushika, sikuachilii.
Hata ukiita hiyo kiateka, mimi nikwambie kitu moja.
Sikuachilii. Sikuachilii.
Wapi, ile pesa nilikuwa nimekuambia upatiwe na ule mama wa chama nilikuwa nikikupatia za chama.
Hakuna pesa nilipata. Hakuna pesa si ulimpigia simu baadaye ukamwambia asinitumie?
Alinitumia 3,000 na nikamwambia hizo zingine akutumie. Hizo zingine uende uchukue.
Ziko wapi? Hakuna pesa, hakuna.
Uende uchukue 7,000 hapo.
Kwanza hata sitaki vitu za kuahidiwa.
Hapana, hapana, hapana.
Sitaki vitu za kuahidiwa.
Ile kitu iko, mimi hiyo nyumba sitalipa.
Sikuachilii, nakwambia sikuachilii.
Na hata wacha nikwambie, hata nilikuwa nadhani ni watoto wangu mnaniitia. Hii wote mbona mlikuwa mnaniitia nini?
So utalipa nyumba, si ndio?
Sikuachilii.
Afungiwe nje alale nje, si ndio?
Ile kitu nitafanya, aende kwao nyumbani,
Afungiwe nje alale nje.
Niende kwetu kufanya nini?
Sasa kwao ni sikiza.
watoto aniletee.
Unajua unaongea kitu kama kule, mbona huko ushughulikia wakati wako shule sasa hawajalipiwa?
Kwetu nikafanya nini?
Angojee uamuzi yenye nitakaotoka nayo baada ya miezi kama 2, 6 ama mwaka.
Sasa tungoje tu.
Madam, muongelee tu vizuri mimi. Huyu ni makofi.
Sasa wewe uko na nia gani?
Ulinikosea sana. Hiyo ni aibu kubwa
Na kukosea na nini?
Huyu ni makofi
Na nini?
ulinifanyia. Mimi
Na nini?
angekula hapa mbaya sana.
kama mtumishi wa Mungu kunifanyia aibu kwa barabara.
Na nini? Sikuachilii, sikudanganyi, sikuachilii, sikuachilii. Hiyo nyumba utalipa na watoto utajua venye watasoma.
Hapana, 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 hapana. Hata nikuenda kwanza nilikuwa naenda.
Wacha kushinda ukiniambia ati niende niolewe na huyu.
In fact, my time is getting late, eh?
Ni kama kuna hapana, sikuachilii.
In fact, my time is getting late, eh?
Sikuachilii.
Eh?
Sikuachilii.
Ile kitu iko, unaona hiyo nyumba, eh?
Sikuachilii.
Hiyo nyumba sitalipa.
Sikuachilii.
Unaona hiyo nyumba? Hiyo nyumba sitalipa.
Sikuachilii. Hiyo utalipa, hiyo utalipa.
Nikwambia kitu moja. Hiyo sitalipa.
Hakuna venye naweza nikakuletea watoto na hakuna venye watoto unajua venye wanakula, hakuna venye unajua venye wanasoma, hata venye wanaishi kwa hiyo nyumba.
Eh. Hao watoto niletee.
Sikuletei hao watoto.
Unaona hao watoto?
Hakuna mtoto unaweza kaa na yeye na mtoto hata hajafikisha 18 years.
Niletee hao watoto. Nitalea. Watoto wangu siwezi shindwa na wao. Si ni mimi ndio baba yao.
Mbona sasa wamekushinda? Mbona sasa wamekushinda? Wewe ukiulizwa jana walikula nini utasema nini?
Hawajanishida, niletee watoto wangu. Mimi mtumishi wa Mungu ni shida na watoto. Ah, what do you think?
Wewe nikuulize, ukiulizwa jana walipigiwa simu ulishika ama hukushika?
Wewe mimi nimekuacha, ungelikuwa bibi mzuri, haungenitoa nguo mbele ya watu.
Amekutoa aje?
Nilikutoa nguo aje?
Wapi amekutoa nguo?
Ulienda ukatafuta watu wa TV mkapanga, hata afadhali ungeniita kwa nyumbani tuongee hiyo kitu nyumbani.
Tumepata umeitwa mara ngapi?
Lakini wacha
Umeitwa? Mimi niliwaita.
Nakuuliza umeitwa mara ngapi?
Madam, umeimwambia aitwe? Watu wa TV wagani walikukuja wako wenye tulipatana nilikuwa hapo.
Tumepatana na wao hapa.
nikuambie,
Tulipatana na wao. Mimi hadi siwajui.
mimi ni pastor na ungelikuwa umeniambia kitu ya ukweli, mimi ningelikuwa nimekuelezea haki kwa
Pastor mgani?
Sasa wewe mwenyewe venye tulipatana, venye uliniambia unanipeleka salon, surely nilikuuliza aje mambo ya nyumba?
boma, kwa nyumba.
Uliniambia uliambia caretaker aje?
Unajua wewe unajua economy venye iko babe.
Uliniambia ulimtumia pesa mwezi wa 6, sasa tuko mwezi wa 10 na hakuna kitu umewahi tuma, hakuna.
Babe, unajua hata washirika hawana kitu. Hata washirika wananitumianga, wengine wananitumia 50 bob, tunapata pesa ya chakula.
Twende uniambie, nataka hiyo pesa, nataka watoto ujue venye wanakula na venye watoto wanasoma. Sitaki kujua vitu zingine.
Watoto wangu mimi nitasomesha.
Wewe na huyo Olivia yako utajua venye mtakaa na yeye.
Watoto wangu nasomesha.
Unasomeshea wapi?
Nitakula green card, twende nao Canada.
Oh, juu nisikie unakuliangwa kama githeri. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Nitakula green card. Nitaenda na wao Canada.
Hakuna vitu na siwezi hata nikakuachilia na hakuna mtoto nitakuletea.
Na nitaanza my new ministry in Canada.
Siwezi.
Hiyo ndugu yangu unaongea vitu zenye.
Namwacha. Mimi hata usi wangu.
Sikuachilii, mimi sikuachilii.
Mimi naniletea watoto wangu.
Ongeza kidogo kwa.
Sikuachilii, nimekuambia sikuachilii. Naenda sisi wote.
Mimi nisha move on.
Hapo unaenda ndio tutaenda sisi.
Hebu niachilie.
Sikuachilii.
Hebu niachilie.
Sikuachilii.
Nani?
Hebu niachilie.
So unataka nani?
Hebu niachilie.
Sikuachilii.
Hebu niachilie.
Unataka kupigana hapa mzee?
Hebu niachilie.
Wachana hizi mambo
Sikuachilii.
Unajua kitu moja,
unafanya.
Sikuachilii.
lazima apatie pasta heshima yake sababu hebu niachilie.
Sikuachilii. Sikuachilii.
Hebu niachilie.
Umwachilie sasa. Wewe ni pastor na una behave aje?
Hii ni makosa kubwa sana sababu
Sikuachilii.
Haya pastor,
Sikuachilii.
kitu moja hafai kufanyia mtumishi wa Mungu hivi.
wachana na yeye basi.
Sikuachilii.
Unaona? Anafaa aniambie kama ni shida ya watoto. Hiyo ni pesa kidogo. Hata nyumba naweza mlipia, lakini hivyo na behave sita
Tumesumbuana sana aje na wewe.
Sasa
Nimekuvumilia vitu mingi sana.
hata siwezi mlipia.
amebehave aje?
In fact hata simjui.
Mbona hukulipa kitambo?
Hata siwezi, hata nimeenda.
Nimekuvumilia vitu mingi sana. Nimekuvumilia vitu mingi sana.
Don't talk to me.
Ngoja aone.
Mimi ni mtu wa kuongeleshwa na heshima.
Mbona hukulipa kitambo?
Hata in fact msinifuate, mimi nimeenda.
Nakwambia nimekuvumilia vitu mingi sana. Hakuna.
Hata nikwambie kitu moja, niletee watoto wangu.
Sikiza ndio.
Mimi nime move on.
Sikuletei watoto. Sikuletei watoto.
Aniletee tu watoto wangu, mimi nishaendelea na maisha yangu.
Sikuletei watoto babe.
Mimi nimekuambia kitu moja. Usiniite babe.
Mimi sikuachilii.
No, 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 no.
Nakwambia sikuachilii.
Usiniite babe.
Babe surely.
Usiniite babe.
Mbona venye nimehangaika na hao watoto nikifikiria utarudi.
Usijali na watoto, watoto ni mimi nitalea.
Ukitoka meeting hizo zenye unaniambianga unaenda alafu unakuja kunifanyia hivi.
Na kujanga hadi usiku, Lakini sometimes lakini naonanga kitu moja, ile madharau
Madam, shika hivi.
Madharau gani?
yenye unaniongeleshanga hadi usiku sometimes nimekuja nimechelewa.
Unatoka kwa nyumba kama Monday, unarudi next week after ama after 2 weeks.
Yeah.
Ukifika kwa nyumba unatukuta tu tuna struggle na kuna kitu unatuachianga.
Baby, sina kuambianga hadi uende ukope kitu hapo kwa duka na unaenda.
Unafikiria tunakula nini? Sasa kwa hiyo duka tumetaiwa pesa ngapi saa hii? Ngiri 5, hakuna kitu umelipa.
Ningelipa, mimi ningelipa, niko na imani kwa Mungu hakuwezi kitu, hakuwezi kosa kitu.
Hakuna kitu umelipa kwa hiyo ngiri 5. Kwa hiyo duka hakuna kitu umelipa. Unataka aje na sisi?
Nitalipa, in fact nitalipa.
Unataka aje?
Zote nitakuja nitalipa.
Hiyo duka utaenda kulipa nini? Hakuna kitu tunaweza pewa kwa hiyo duka tena.
Lakini chenye nimekuahidi uniletee tu watoto wangu.
Siwezi nikakuletea, siwezi nikakuletea na sikuachilii.
Mimi kitu moja, mimi nimekuacha.
Nakwambia siwezi nikakuachilia na sikuletei watoto.
Mimi uniletee tu watoto.
Sikuachilii, sikuletei.
Kitu moja, hata nilikuwa nadhani ni watoto unaniitia.
Hapana. Hao huwezi waona saa hii.
Na kitu moja,
Huwezi waona saa hii.
hapana.
Huwezi na kuna
Mimi nakuacha.
sikuachilii, nakwambia sikuachilii, sikuachilii.
Mimi nakuacha. Acha nikuambie, mimi nakuacha, mimi naenda.
Sikuachilii.
Mimi nisha move on.
Kama unaenda kwa hiyo live yako tunaenda si wote.
Pastor, wewe ukunywangi kadogo?
Mimi nisha move on. Mimi sijaitumia pombe.
Hujatumia pombe?
Hapana.
Sikuachilii.
La Viva unaendanga kufanya nini?
Hata kama nilikuwa natumia ni wakati sikuwa namjua Mungu.
La Viva unaendanga kufanya nini?
Abu niachilie, abu niachilie.
Kama huwezi elewa bibi yako na watoto wako La Viva.
Sikuachilii, sikuachilii.
Unajua pastor, oh, sasa
La Viva naendaga kupeleka watu ambao wako na occasion huko. Si pia napeleka watu ambao waibaji pia wako na event. Siwezi ati kosa kuenda sababu.
Bibi yako anakulilia hivi surely.
Hapana, hapana, mimi usi bibi yangu mimi aniletea watoto. Watoto ndio
Mimi sikuletei watoto
Sasa wewe
mimi nataka.
kama saa hii unataka uletee watoto na hata uwajui venye wanakaa kwa
unahubiria watu kwa kanisa.
Ila kitu iko ametoanisha mtumishi wa Mungu kuo mbele ya watu.
nini? Umetoanishwa aje? Umetoanishwa aje? Nani amefanya ukatoanishwa? Nani amefanya ukatoanishwa?
Wewe chukufanya hivi, wewe deal na hawa watu kitu moja, mimi usinifuate, mimi nime move on.
Nakuuliza nani amefanya ukatoanishwa? Hakuna, sikuachilii mimi.
Hata gari yangu nitajua venye nitashughulikia maisha yangu.
Kuna hapana. Hapana, hapana, hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda.
Wewe usijali. Hapana, hapana.
Hakuna mahali unaenda, nakwambia hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda.
Hapana, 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 hapana.
Hakuna, hakuna mahali unaenda.
Hebu niachilie, hebu niachilie.
Nataka kujua venye hao watoto wanasoma kwanza.
Watoto niletee, watoto niletee kwa kanisa.
Wanasoma aje watoto? Sikuletei kama wewe hiyo
Uniletee watoto wangu kwa kanisa kesho. Okay, kesho ni Saturday, uniletee watoto wangu Sunday kwa kanisa.
siwezi nikakuletea watoto kama hata hujui chenye wanakula, unataka aje?
Hawa ni watoto wangu nawapenda sana. Uniletee watoto wangu.
Unawapenda na hakuna kitu unashughulika, kwani unataka aje wewe?
Usijali babe, nilikuwa nakupenda sana. Pole kwanza hata nakuita babe. Ah.
Hakuna, sikuachilii.
Eh?
Saa hii kwanza hata nataka tuite huyo caretaker umwambie pesa zake za nyumba utampea aje?
Mimi
Ulimwambia utamtumia last month, saa hii tuko mwezi wa ngapi?
Kiateka hata najua hawezi patikana, so hata mpigie simu.
Najua, najua, najua.
Oh, that's why unasema tumuite juu unajua hawezi patikana, si ndio?
Kwani hata akipatikana anajua hawezi kuja. Ah, Kiateka hata ananiheshimu hawezi kosa, hawezi nini?
Atakuja. Atakuja, atakuja. Nakwambia atakuja.
Si umuite.
Atakuja.
So mlipanga na caretaker, si ndio?
Hapana.
Alikuja akamdanganya ati pesa atamtumia last month. Hiyo last month, hiyo last month caretaker anakuja, mwenye nyumba anakuja kuniuliza kwa nini sijalipa rent.
Si nikipata naweza mtumia hata saa hii naendea pesa. Hiyo ni pesa kidogo.
Caretaker anaanza kugombanishwa na mwenye nyumba juu yangu, na huyu mtu hata hataki, hakuna kitu anaweza kulipa.
Hata nilikuwa nakupangia mambo mazuri, ndio maana nilikuwa nakupeleka salon.
Kunipeleka mambo, kunipangia mambo gani?
Lakini wewe hujui, lakini wewe hujui, wewe hujui, wewe hujui.
Mambo gani? Mambo gani? Hakuna.
Nimekuwa nikienda fasting juu ya maisha yetu, lakini wewe hujui.
Acha nikuite huyo, si uko na namba yake caretaker, si unasema ati hawezi kuja, muite saa hii ndio aseme yeye mwenyewe hawezi fika hapa.
Tumuite aseme akuje, si ndio?
Muite. Muite akuja aseme.
Tumuite haya, chukua simu mpigie aseme akuje.
Mpigie saa hii.
Nipigie caretaker.
Mpigie.
Mpigie akuja aseme ulimwambia nini? Ulimwambia utampatia pesa za nyumba.
Mpigie caretaker saa hii. Madam, muhande hivyo mpaka apigie caretaker.
Harakisha hata kurudisha simu.
Pigie caretaker.
Harakisha.
Muhande hivyo usimwachilie mpaka apigie
Mimi hiyo nyumba hata siwezi ongea kuhusu.
Ah ah, si umesema ulimwambia utaweza lipa?
Hiyo nyumba naweza lipa, lakini
Alafu harakisha kumuita. Harakisha kumuita.
Pigia caretaker, pigia caretaker, raka raka.
Harakisha kumpigia saa hii akuje hapa ndio aseme.
wacha kunishika hivi. Wacha kunishika hivi.
Sawa, ni hivyo.
Ukimwachilia atatoroka huyu.
Haezi, hakuna mahali anaweza enda.
Wacha kushika pasta hivi. Hii si heshima ya pasta.
Atatoroka huyu.
Hakuna mahali anaweza enda. Nataka umpigie saa hii.
Pigia caretaker.
Harakishe. Hakuna venye naweza kuwa niking'ang'ana huku na watoto na wewe kazi yako ni kushinda ukisema mambo na meeting, mambo na makanisa na makrusade. Unashinda kujificha kwa Biblia na hakuna kitu unaweza fanya. Harakisha.
Hello, Mr. Dongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini maneno gani? Kwani ulienda kuambia bibi yangu tena kwa boma yangu nini? Sababu naambiwa tena nyumba, kwani kuna shida? Hebu fanya hivi, hebu kuja hapa nyuma ya nini ya hii plot. Penye kuna hii mti penye tunaendaga kurelax. Exactly penye naombeanga hapo.
Unaombeanga huku. Unaombeanga huku. Anaombeanga huku.
Mimi hata ndio nashindwa.
Na mbona sijawahi kuona madam, shika simu hivi. Hiyo simu ndio inakurekodi sauti. Na mbona sijawahi kuona ukiomba?
Mimi hata ndio nashindwa.
Haina shida, mambo
Kwani unaombanga kama umejificha?
Siobangi nikiwa open.
Madam, sasa tungoje caretaker na wewe basi. Wacha wewe ndio umeita tungoje
Ah, mimi ni kuenda naenda hata nifaa kiwa waste.
Hakuna mahali unaenda.
caretaker na wewe.
Si umesema hawezi kuja, wacha akuje.
Si umesema wacha akuji, si umemuita?
Si umesema hawezi kuja, wacha akuje.
Wacha tungoje caretaker na wewe hapa.
Kwani niwacha nikwambie babe, mimi nilikuwa nakupenda sana, lakini nikwambie kitu moja, mimi
Wacha akuje. Hautakuwa unanieka, hakuna. Mimi nimejaribu mahali naweza. Nimejaribu mahali naweza. Hizo hata mimi mwenyewe kama sikupunguza hizo pesa za renti sasa ungekuwa unadaiwa hata sijui 70,000. Nimejaribu mahali
Oh, so uko hadi na
Na imagine
nimejaribu.
watu ambao kumbe uko na watu ambao na usiniongereshe.
ni nyumba ya umeweka wewe ni pastor. Mimi ndakuongelesha ukitaka unipige.
Unaona kitu moja eh?
Wewe unakuja.
Umeweka mwanamke kwa nyumba ya 3300 na huwezi lipa.
Unaona kitu moja, kumbe hata umelipa ngapi? Umelipa ngapi?
Nyumba ya 3300 na uwezi nini?
Umelipa ngapi? Umelipa ngapi?
Nimejaribu kulipa zenye napata, hata kama nikipata kibarua ya kujenga, nikijenga nikilipa, hakuna,
Kibarua ya kujenga, kumbe wewe ndio umekuwa
Nilipia nini?
hakuna, hakuna,
Nilipia nani?
kumbe wewe
Nikimwita utanishika hivi gani?
hakuna, hakuna. Kuja hapa, kuja hapa.
eh?
Tutakosana na wewe
Kumbe
Unashindania na yeye nini?
utanirusha rusha hapa.
wewe ndio mna
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Pastor sikiza, wewe ni pastor wa aina gani?
nikuulize,
Nini unamchapia?
Sikiza, ongelesha bibi yako hapa vizuri.
Unamchapia nini?
kumbe ye umelipa
Unamchapia nini? Nakuuliza
Ongelesha bibi. Umeona
pesa ngapi?
unamchapia nini?
nikilipa nyumba yako?
Umelipa nyumba pesa ngapi?
Nimelipa more than 60,000 saa hizi kutoka wakati ule ulianzanga, kutoka last
Umeona nikilipa?
Na unanishika hivi
year. Sawa,
Mimi nitakushika
eh?
ngoja.
Ati sababu mimi ni
juu hakuna kenye utanifanya.
Nini unamuuliza?
pastor?
Nini unamuuliza?
Ha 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 ha.
Wewe mara yako ya mwisho kulipa rent ilikuwanga mwaka gani?
Mara ya mwisho ulilipa hiyo nyumba lini?
Alilipanga last year mwezi wa kwanza.
Ndio maana nimekuambia mimi sikutaki.
Last year nimekuwa niking'ang'ana na kazi ya mjengo.
Mimi sikutaki.
Kama ulimwacha kitambo ungemwambia
Huh?
Mimi sikutaki. Na usijaribu kuniongelesha
Nashinda hapa
unataka
wewe.
achana yeye, achana yeye.
kutuonyeshana hapa unaweza pigana pastor.
Okay.
Achana yeye. Kama si yeye singejua venye uko.
Leave my time. Hata mimi nimeenda kwanza kitu moja.
Na
Kama si yeye singejua
Najua
hakuna pahali unaenda, tunangoja nani
venye uko.
hata I wish usingepigia
akuja hapa.
Ngoja kiataka afike hapa.
caretaker. Hata niona hata naweza mwambia sikuje.
Tunangoja hapa caretaker. Better ni roll out nikushike hapa hivi mpaka caretaker afike.
Hata afadhali nimwambie sikuje.
Ati umwambie asikuje, asikuje nini?
Hakuna
Hata
Au umwambie nini?
hii simu hautapiga. Madam chukua hiyo simu. Hii simu hautapiga hapa.
haya na bosi, wacha nikuambie, eh?
Uniambie nini? Hiyo time yote ulikuwa wapi?
Unaona hivyo mnajaribu, kwa hivyo ni boma mnajaribu kuniharibia, si ndio?
Hakuna boma tunakuharibia.
Eh? Bebe. Kumbe hata ilikuwa hivi, si ndio?
Usiniite bebo, usiniite bebo.
Eh?
Nani? Hakuna mahali utaenda wewe.
Eh?
Usiniite bebo, kuja hapa.
Eh?
Hakuna mahali utaenda.
Hakuna mahali unaenda.
Hakuna mahali utaenda. Hii simu tutachukua.
Kutoka last year nimekuwa nikivumilia nikisema ati wewe ni mtumishi wa Mungu, sitaki kukupatia pressure.
Wacha caretaker akuje, eh?
Ha?
Aniambie hizo pesa zimelipwa na nani?
Sitaki kukupatia pressure
Si ndio? Si ndio?
Tunamngoja, unakaa hapa
kutoka last year.
Eh?
tunangoja caretaker.
Ha? Kutoka last year nikisema ati bado utachange, utachange. Kumbe this year ndio unakuja kunionyesha your true colors.
Na Mungu ni mzuri, kumbe maombi yenye naombanga na nilikuwa nimeota hii ndoto.
Ha? Unaombanga gani kwani unaombanga Mungu?
Umeota doto gani?
Hii ndoto nilikuwa nimeota jana.
Hakuna. Hakuna.
Wacha nikwambie.
Ndoto gani yenye uliota?
Wacha nikwambie, kumbe hii ndio maana nilitoka unajua jana kwa nini nilitoka kwa bed mapema?
Ulitoka kwa bedi kwani ulilala wapi?
Saa 9 usiku niliona ukiwa na plan, eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Niliona ukiwa na plan baya. Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Na nikashindwa kwa nini mpenzi wangu anaweza kuwa hivi? Kumbe iko hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Thank you.
Hakuna kitu kama hiyo.
Asante.
Acha kiataka afike hapa. Acha kiataka afike hapa. Ndio utaniambia tu vizuri ni nini hiyo yenye unafanyanga yenye sijawahi jua. Na already nishaanza kujua nini zako.
Sawa, hii simu ya caretaker mimi ndo nitashika. Sawa? Ndabaki na hii. My people, wacha tungoje caretaker tuone cause hakuna venye mtu utakuwa na wanawake wengine unatesa bibi yako na wewe ni pastor. Why all to pastors men? Mimi sina lingine my people. Mimi nimesema thank you, thank you for those who have been supporting this channel. Subscribe kama huja subscribe. And if you have something to comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Wacha tungoje caretaker afike. Tukutane next time. Bye bye.